Halo, mambo vipi? Habari za jioni? Mpo sawa? Mpo sawa jamani wapenzi? Kuna dawa imebaki huko. Hii hapa limeisha. Chukua ili kaoshe na uweke hiyo dawa. Mnaona hawa broiler wanavyokuwa jamani eh? Mnaona wanavyoenda eh? Yeah. Wanakuwa, yani wanakuwa haswa. Wanakuwa haswa, sio mchezo. Sasa leo wamemaliza ni mfuko ule wa kwanza ambao ulikuwa ni starter, imeisha leo asubuhi. Kwa hivi hivi ninavyoongea nimetoa masinia, nimewaacha hivi hivi. Kesho tutasafisha hapa ndani, tutawekea malanda ya mara ya pili. Yakichafuka malanda ya mara ya pili tutawapeleka kwenye room kubwa kule. Kwa hiyo hapa tutaongeza tu size ya chumba, lakini tutawatandikia kesho. Nilichotaka kusema ni kwamba leo wamemaliza starter ile ya kwanza, mfuko wa kwanza ule wametumia wiki mbili kasoro hivi. Leo jioni wanaanza grower. Leo jioni wanaanza grower. Mfuko wetu wa kwanza umeisha tangu tulivyowapokea. Kesho kutwa tunawapa chanjo ya gomboro. Mfuko wao wa kwanza wa starter umeisha. Sasa tunakuja kuwapa grower. Na starter imeisha, lakini wako hivi. Nafikiri mnawaona wakubwa jamani. Si mnaona wanavyokuwa eh? Wakubwa, mingine inapumulia mashine, maana yake imeshiba. Lakini sasa hizi nimewanyang'anya madishi kwa sababu hayana kitu. Na kwenye mfuko wangu nimeacha starter kidogo kwa ajili ya vifaranga vya kienyeji ambavyo vinaenda kutotolewa muda sio mrefu. Kwa hivyo hawa sitawapa chakula sasa hivi, watacheza tu, watakunywa maji, alafu mpaka jioni watapata grower. Kwa hiyo leo tunaanza nao grower. Wewe angalie jinsi walivyo na uone mabadiliko yatakayotokea soon baada ya kuanza kuwapa grower. Utaona jinsi wanavyobadilika. Kwa hiyo hawa wanakula starter moja tu kwa sababu wako 100. Wangekuwa 200 wangekula starter mbili. Wanakula starter moja, ile starter wanakula wiki mbili au wiki mbili kasoro kama hivi. Alafu baada ya hapo tena ndio tunawapa grower. Na maji yetu tunawapa tu ya vitamin. Unaweza kuona wote wako sawa, wanachangamka kabisa. Hawana shida na maji, wana shida na chakula. Lakini watapata chakula saa 2 usiku. Watapata chakula saa 2 usiku. Na kwa sasa wako hivi kama ambavyo mnawaona, wametulia kabisa, wako sawa. Hapa nimewashtua tu, walikuwa wamelala. Na hii kelele unayoisikia hii ni noise ya kawaida sana, sio ya njaa. Ya njaa hapa hata mimi ningekuwa mnisikii. Si unaona wengine wametulia tu, wamelala, wamerelax. Kwa hiyo sasa chakula chao kimeisha cha starter, na sasa tunaenda kuanza na grower very soon. Tunaenda kuanza na grower very soon. Mapema sana tunaenda kuanza na grower leo jioni. Tutakwenda na grower yetu mpaka tunawaingiza sokoni. Mimi huwa silishi finisher. Jamani, mimi huwa silishi finisher. Nilishafanya uchunguzi kuona ubora kati ya grower na finisher, sijaona tofauti. Nimeona grower peke yake mimi inanitosha kuwafikisha kuingiza sokoni, na finisher hata nikiwapa sioni mabadiliko mengine yoyote. Grower ndo inawakuza kuku na kuwajaza kuku. Sasa finisher kwangu mimi sio muhimu sana kwa sababu ndio maana silishi, na hivi watakula grower mpaka wanaingia sokoni. Ndicho ninachofanya wakati wote. Wakishaanza grower hivi ni grower mpaka wanaisha, mpaka wanauzwa. Siweki finisher. Kwa hiyo ukiniuliza habari ya finisher sina hata majibu yake, kwa sababu nafikiri grower peke yake imenitosheleza na inafanya kazi vizuri sana. Mimi nawapenda sana, nimekuja tu kukuambia leo tumemaliza starter, na baada ya starter tunakwenda kuanza grower mapema sana. Naona walivyokuwa wakubwa. Chumba kinaonekana kuwa kidogo sasa. Kesho tutapanua hiki chumba baada ya kufanya usafi. Unaona hii mbolea imeshakuwa nyeusi sana. Umeona hii mbolea? Sasa hii ndio tunaenda kuweka kwenye viazi. Tunaenda kuweka kwenye mafuta ya viazi. Mvua ikinyesha inachuja ule mchuzi unaingia kwenye mimea yetu, na mimea yetu inaenda kurutubishwa. Tukishaanza kuvuna viazi, usijali, tutakualika pia uone kiazi kilicholimwa kwa mbolea ya samadi tu itokanayo na kuku. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mambo mengine yanaenda vizuri kabisa. Mambo mengine ni Mungu ni mwema, tunamshukuru na tunaendelea kumshukuru.
Hongera sana dada Joyce kwa kuingiza vifaranga wa broiler na Sasso. Kazana kuku wako wasife. Mimi hapa sasa hivi wanafunga wiki 2 na hakuna kilichokufa, na sitegemei kama kuna kitakachokufa. Kwa hiyo na wewe ujitahidi. Kutoka Dodoma pia jitahidi sana kutumia hizo dawa kama tulivyoelekezana. Usiruhusu kifaranga chako kufa. Yaani vifo vya vifaranga wako vipo mikononi mwako. Wewe uamue wafe au wewe uamue wasife. Si unaona watu wameenda kulala, wamepumzika, wameshiba, hawana hata njaa. Nitakapowaletea chakula wote watakimbilia kwenye vyakula, na chakula nitawapa saa 2 jioni usiku ndio nitawapa chakula na maji mapya. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people. One love. Starter imetufikisha hapa. Sasa tunaenda kuchukua grower itufikishe mwisho wa safari yetu. Nawapenda sana. Nawapenda sana ndugu zangu. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Wewe uliye subscribe na kushukuru sana, na kupenda sana, na appreciate, wala sichukulii poa, nachukulia umenithamini sana na mimi pia nakuthamini. Tuko hapa kujifunza. Karibu sana kwenye channel yetu. Uliza swali na utajibiwa bila shida. Mungu ni mwema, nawaombea Mungu awabariki, awape kila hitaji ambalo mnalihitaji. Amen.